Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala hadha an-nabiy al-amin Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutazungumzia athari anazozipata mwanadamu katika kutafuta au kuzungumza habari za watu. Kuzungumza na kutafuta habari za watu na kupenda kuelezea masala ya watu pasina kuyafahamu. Haya mambo yamejaa katika jamii yetu na yamekithiri sana. Pengine yawezekana watu hawafahamu madhara yake na wafahamu dini yetu ya Kiislamu imeeleza nini. Ukiangalia katika dini yetu ya Kiislamu mambo haya Mtume ameyakemea sana, na si Bwana Mtume tu, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani al-Karim maneno ambayo yanatuzuia sisi tusizungumze mambo ya watu, tusiyatafute mambo ya watu pasina kuleta manufaa ya aina yoyote. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar, yani Abdullah, katika wale Abadila akina Abdullah wale, kuna mmoja anaitwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, Abdullah ibn Umar amesema, saida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alipanda Bwana Mtume Muhammadin rahma na amani ziwe juu yake, ala almimbar, katika mimbar, fanada bisautin rafi'i, akaita Bwana Mtume Muhammad kwa sauti ya juu. Faqala, akasema, ya ma'shara man aslama bilisani, enye vikundi ambavyo mmesilimu kwa kutumia ndimi, walam yafdhil imanu ila qalbihi, na haijapita imani katika nyoyo zenu, la tuudhu almuslimina, musiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, na wala musitafute aibu zao, wala tattabi'u auratihim, na wala musitafute aibu za watu. Fa innahu, hakika ilivyo, man tatabba aurata nnas, yeyote ambaye mwenye kutafuta aibu za watu, fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yafdhahuhu, hakika ya Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Athari zinazopatikana katika hadithi hii ambayo anaizungumzia Abdullah ibn Umar, kuwa yoyote ambaye atakayefuata aibu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfedhehesha, walau fi jawfi rihli. Mtume Muhammadin anasema hata kama ikiwa katika ndani ya nyumba yake. Hadithi hii ukiangalia utakuta Bwana Mtume Muhammadin amezungumza mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, anatukataza waumini wa Kiislamu ambao walioamini imani iliyokuwa ya kweli. Maana alisema nyinyi mulioamini, nyinyi mulioingia katika Uislamu, mulioshuhudia kwa kutumia ndimi tu, na imani haiwi hivyo. Imani ma waqara fil qalb wa saddaqahu al-amal. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya ma'ashara man aslama bilisani, ambao mliosilimu kwa kutumia ndimi, Imani hajaingia katika moyo. Musizungumze, musitafute aibu za watu, au musiwatie aibu Waislamu wale ambao walioamini. Mkapata kitu cha Muislamu we ukaenda kukielezea pasina kukifahamu, au ukaanza kutafuta vitu vya Kiislamu. Wala tuayiruhum, musiwatie aibu Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, na wala musifuate habari zao za ndani, habari zao za siri. Ukifanya hivyo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kufuata aibu za watu, mwenye kutafuta siri za watu, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yafdahuhu, atamfedhehesha. Wakati gani atamfedhehesha? Anasema vyovyote itakavyokuwa, atakavyozunguka, yawezekana asifedheheke mbele, lakini hata nyumbani kwake atafedheheka. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kutafuta mambo ambayo yasiyowahusu, mambo ambayo yasiyoelezeka, mambo ambayo yeye huyatafuta kutaka kujua siri za watu. Siri hizo akizitafuta na akazieleza mbele za watu, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye naye anasema atamfedhehesha. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza ndani ya Qur'ani al-Karim, ndani ya surati al-Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza alipowaita waumini. Hapa Mtume aliwaita watu ambao wasioamini, waliosilimu tu kutumia ndimi, lakini huku Allah subhanahu wa ta'ala anawaita watu walioamini kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha dhanni ithmun wala tajassasu. Tupige hapo mstari. Wala tajassasu maana wala musichunguze chunguze vitu vya watu. Allah subhanahu hapa amesema ya ayyuhalladhina amanu, enye watu muliamini, ijtanibu kathiran minadh-dhann, jiepusheni sana sana kwa mambo ya kudhania dhania, kwani hakika kila baadhi ya dhana ni mtu hupata madhambi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatukataza wala tajassasu, na wala msipende kuchunguza watu, kuwafuatilia watu athari zake. Ndo zile alizozisema Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Ibn Umar, ambayo anazungumzia kuwa watu wasifuate na wasiwatie aibu Waislamu na kufuata mambo ya watu. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala asisengenye mtu kumsengenya mwenzie. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu, hivi yawezekana mtu akapenda kula nyama ya ndugu yake ambaye nyama iliyochukiza, nyama ambayo mbaya. Kitendo hicho Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sisi Waislamu tujiepushe, mpaka anafananisha kuwa mtu yoyote mwenye kuchunguza habari za watu, mwenye kusengenya sengenya, mwenye kuleta ghiba, kuwazungumzia watu mambo yasiyofaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafananisha na Muislamu aliyoamini kula mzoga wa ndugu yake. Hali iliyoje mbaya, hali ambayo iliyokuwa tofauti kabisa na insania, maumbile ya mwanadamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia sisi. Yawezekanaje mwanadamu ale nyama ya mwenzie ambaye aliyekufa? Jambo zito sana. Ndio maana ukiangalia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina makatazo mengi katika mtu kuzungumza maneno yasiyo muhusu, maneno ambayo hayafai kuchunguza chunguza, mtu akayaelezea pasina kufahamu athari zake. Bwana Mtume akasema, kafa bilmar'i ithman an yuhaddisa bikulli ma sami'a, yatosheleza kwa mwanadamu kupata madhambi kwa kule kuzungumzia Kila jambo ambalo analolisikia. Huyo anazungumzia kwa kila alilolisikia, lakini mtu mwingine atafuta mwenyewe mambo ya watu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza. Kama kweli wewe unathubutu kuzungumza maneno ya watu, basi Bwana Mtume anasema kwanza taja aibu zako kwanza za kwako wewe, zile ambazo unaona unazozifanya siku zote. Basi ukiweza hivyo, basi unapewa ruhusa ya kutaja aibu za mwenzio. Lakini kama huwezi, na hamna mwanadamu ambaye anayeweza kutaja aibu zake. Kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa hifdhi ambayo akifanya jambo basi hujificha ili watu wasimuone, ili asije akapata aibu. Sasa inakuwaje wewe unamuona mwenzio pengine amekosea, amefanya jambo ambalo pasina kukusudia, lakini wewe wasimama kidete kueleza? Na hili liko wazi kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa mashekhe na wasio kwa mashekhe. Shekhe anaweza akakapanda kwenye mimbari anazungumza, pengine akakosea herufi, baada ya kutia kisra akatia dhumma, basi mtu ndo inakuwa kidete sasa cha kuzungumzia. Shekhe yule bwana hawezi kanuni ya kinahau, hawezi kufanya hivi. Hajui ya kwamba sisi makusudio yetu sio kujua nahau, makusudio yetu ni kuzungumza na kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya kuchukua kile ambacho alichokusudia shekhe kukizungumza, mtu ataenda katika masala ya i'rab, masala ya kinahau, masala ya kibalagha, atamchafua mwenzie, atamzungumzia mwenzie kwa hali ya kuwa ambayo hata kujua kwa haya ni madhara makubwa, anaharibu jamii ambayo iliyokuwa inamwamini yule shekhe au iliyokuwa inamfuatilia yule shekhe. Ndo ukiangalia Imamuna Almuazzam Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i ana diwani ambayo ameilizungumzia katika asri al-Abbasi, miaka hiyo iliyopita, enzi uongozi wa Abbasiyun. Alisema nuibu zamanana wal aibu fina, tunatia aibu zama zetu hali ya kuwa aibu iko kwetu sisi. Wa mali zamanina aibu siwana, na hamna katika zama zetu aibu isipokuwa aibu iko kwetu sisi. Wanahaju za zamani bighairi dhambi, no tunapenda sana kuhoji zama pasina dhambi zozote. Lau nataka zamanu lana hajana, laiti ingekuwa zama zinazungumza sisi zingetuhoji. Walaisa dhibu yakul lahma dhibin, na haiwezekani mbwa mwitu kula nyama ya mbwa mwitu mwenzie. Wa yaakulu ba'duna ba'dan ayanan, na sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Tunakulana wenyewe kwa wenyewe kwa vipi? Ndo ile ambaye aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kula maiti ya mwenzie, ambaye fakarihitumu, iliyokuwa mbaya kabisa, iliyokuwa karaha kabisa kula. Sisi leo hii tunakaa katika vijiwe, tunakaa katika maeneo, tunazungumza habari za watu, tunazungumza mambo ya watu, mambo ambayo baadaye yatatuletea madhara sana. Maana inakuwa wewe umemdhulumu mwenzio, umemtaja mwenzio kwa mambo ambayo hayahusikani, hayafai kuyataja mbele ya watu. Ndo Imamu Shafi'i anasema wayakulu ba'duna ba'dhan ayanan, sisi tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Haya yote tunafundishwa ili tupate kutembea katika misingi iliyokuwa sahihi aliyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili tukaishi maisha mazuri mbele ya Allah, tuachane na kufuata mambo ya watu. Mambo hayo ya watu yatatuletea madhara. Yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka kwa ule wakati ambao yeye alikaa akaanza kuteta, akaanza kuzungumza maneno ya watu, maneno ambayo yatamwathiri huyo mtu na akajiona yeye ni mnyonge, hali ya kuwa laiti ungenyamaza.
Ukamtafuta mwenyewe kwa njia ya kawaida ukamweleza, ingekuwa bora zaidi akajirekebisha vizuri, kama alikosea akawa ni mtu mwenye kuacha, kuliko wewe kuyatafuta mambo ya watu ukaenda vijiweni ukayaeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala naye ametueleza hayo mambo ambayo ya kuzungumza au kutafuta siri za watu, mpaka akatuwekea nidhamu. Unapoingia nyumbani kwa mtu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tusiingie isipokuwa upige hodi, ubishe hodi. Kubisha hodi kuna maana ya kwamba isije ukaona aibu ya mwenzio. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Hii isti'nas bimaana al-istidad. Istidadi kivipi? Yani aibu za watu hazitakiwi kuonekana, ima kwenye mwili wake au katika mazungumzo au vitendo vyake. Haya mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala akajua kuwa mwanadamu ana vitu ambavyo havitakiwi kuviona. Kwa ajili hiyo akaweka istizani. Istizani maana yake nini? Istidad. Mtu ajiandae kule ndani, kama alikaa vibaya basi asogeze nguo yake akae vizuri, aiweke vizuri. Kama alikuwa hajavaa nguo ambayo inatosheleza kumuona mtu, basi akachukue nguo mzuri ili akae vizuri, ndio akukaribishe uingie. Lakini kuna baadhi ya watu maskini wanaingia nyumba za watu, wakiingia huko baada ya kwenda kuchukua walichokifuata wanataja aibu za watu. Ah, yule bwana usimwone bwana ametakasika, yuko nje, yuko vizuri, lakini ndani kwake kuko hovyo hovyo, nyumbani kwake kuna malezi fulani, nyumbani kwake kuna hili na hili. Yani mtu azungumzia maneno ya ndani ambayo nyumba aliyoingia yeye akaiona madhara au akaona matatizo yaliyokuwepo mle ndani. Pengine alienda kuomba sabuni pengine au chumvi, lakini malasaf baada ya kwenda kuchukua chumvi aondoke, anaenda kuelezea mambo ya ndani aliyoyakuta. Hili sio sawa sawa. Haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyowekea istizani, aliyowekea istidadi ya kujiandaa mtu asione aibu za mwenzie. Ndio maana tunabisha hodi tunapoingia katika majumba, ili mwanadamu ajiandae, atoe aibu ambazo hapendi kuonekana mbele za watu. Sasa pengine kuna sehemu nyingine aliacha hivi hivi, mtu akiiona tayari ashabeba bango, anaenda kuwaelezea watu ile nyumba iko moja, iko mbili, iko tatu. Hili limekatazwa na Uislamu. Hata mkeo, kuna baadhi ya watu wakisafiri, pengine ameenda Dar es Salaam, anarudi kimya kimya, anakuja nyumbani kwa mkewe. Ukimuuliza, narudi kimya kimya ili nikamuone nitamkuta vipi, ameondoka au hajaondoka. Uislamu umekataza. Inatakiwa utoe taarifa, mke wangu mimi leo ninarudi, nafika hapo nyumbani. Kama kuna jambo ambalo yeye anaona hili halifai mama mume wangu kuliona, basi alitoe. Lakini mtu utamkuta anakuja kimya kimya. Lakini Uislamu sasa ulivyoeleza, akifika ndani ya nyumba yake inatakiwa abishe hodi nyumba yake, abishe hodi ili mkewe ajue nani anayeingia na avae vipi na akae vipi. Sasa kuna baadhi ya watu wanachukulia mpaka kuna magomvi yanatokea katika simu. Simu hizi tumeletewa kwa ajili ya matumizi, lakini ndani yake kuna vitu vingi ambavyo havifai kwa mtu kuviona pasina ruhusa ya huyo mtu. Utamkuta pengine mume na mke wanagombana maskini kwa ajili ya simu. Hii simu unaweza kufungua data ikaja vitu ambavyo we mwenyewe huvijui vimeingia katika simu, lakini mkeo anang'ang'ania simu aichukue, aipekue simu. Pengine malasafi shadid, we wala hujui kuwa kuna nini, kukaingia picha mbaya ya binti. Kwa upande wa kiumeni, wanaume sisi, ikaingia picha ya binti. Hiyo picha inaweza ikaleta madhara pasina kufahamu hii picha imetoka wapi. Mambo haya inabidi tuelezane katika majumba. Kwa hii simu kabla haujaichukua, kwanza mpe mwenyewe, mwambie mwenyewe ruhusa mume aichukue ile simu, akufungulie password kama kuna password, kuna nini, aiangalie. Je, hamna tukio lolote ambalo yeye anaweza akaliona akahisi vibaya? Aliondoshe. Baada ya hapo aichukue hiyo simu. Mwanamke akiichukua simu kupekua, au mwanaume akiichukua simu ya mkewe akaipekua, Anaweza akakutana na vitu ambavyo mke mwenye havijui au mume mwenye havijui, lakini viko ndani ya simu vikazusha ugomvi mkubwa ambao utaleta aibu katika jamii. Haya yote Uislamu umeeleza ili kila mtu apite katika nukta ambayo iliyokuwa salama, ili tuishi katika mujitama uliokuwa sahihi, anayeupenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na anaupenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipende kuangalia aibu za watu au kuenda kwe nyumba ya mtu kwenda kuchukua kitu ukaenda kukikuta kitu ambacho hakifai kukielezea, wewe ukatoka kwenda kukielezea, itakuwa umefanya makosa makubwa kabisa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa maneno haya, mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa kullu ami wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.